Hey, haya, Ann yuko hapa kwa line. Ann,
Yes.
umesikia vile mzee anasema?
Na nimemsikia.
Kwanza kabisa wewe autii maagizo yake kama mke wake, alafu pia unamshukushuku ilhali mnatumia simu moja.
Hapana, sahii kila mtu ako na simu yake.
Si ni kwa sababu wewe ulikuwa umezidi na kumshukushuku, ikabidi akununulia simu nyingine.
Sasa kama venye anasema mimi sitii vitu zenye yeye huwa ananiambia. Baida mi kitu, hakuna siku yenye mimi mume wangu ameniambia kitu mimi nikaacha kufuata. Kama hata kunikataza kama kuenda mahali, mimi huwa sitoki kwa boma. Na mimi huwa nafanya venye huwa ananiambia. Sasa mimi nashindwa huwa namfunzia aje heshima ama huwa ni nini yenye huwa ananiambia nakataa kufanya.
Haya, yuko hapa kwa line, hebu ongea naye kwa sababu mmesema mjakuwa mkiongea, ningependa kusikia vile unamwambia.
Hello Papa Ki. Hello.
Pia nakusikia.
Sina kuomba msamaha kwa yale yote yenye unasema yenye imetokelezea, na kuomba msamaha na tuendelee kuishi kama kawaida. Mi siko tayari kuvunja ndoa yangu. Kwa yale yote mimi nakuomba tu msamaha na tuishi kama kawaida.
Unajua neno msamaha liko na uzito sana, so isiwe unaomba msamaha ndio uongeleshwe. Inafaa uombe msamaha na umaanishe na uchenji.
Na mimi kama ni msamaha nimekuomba mara ngapi Papa King? Kama kwa nyumba nimeshinda nikikuomba msamaha tuongee kama kawaida, lakini wewe ukifika kwa nyumba hakuna hata kuniongelesha.
Wewe unaomba msamaha kwa kuchukia yale unafanya ama unaomba msamaha kwa sababu unataka kuongeleshwa?
Mimi naomba msamaha kwa yale yote yenye yametokea, yenye unasema. Mimi baadaye wanakuambia hata kama nimekosea mahali, at least uniambia nimekosa na nirekebishe. Sasa kama wewe umeninyamazia, mimi ndajua aje kama nimekosa?
Okay, ni sawa.
Mimi naomba tu kwa yale msamaha, na kuomba msamaha, tuendelee na maisha yetu na tulee mtoto wetu.
Okay, kwa hivyo Dominic,
Yes.
umekubali msamaha kutoka kwa mke wako?
Aombe msamaha na amaanishe.
Aombe na maanishe.
Ndio, sio tu ile kuomba msamaha ile ya mchezo. Ile msamaha yake yenye huwa anaomba ile ya msamaha sipendi.
Okay, lakini Dominic, elewa kwamba sisi wote ni binadamu na sisi wote tuna mahitaji hapa na pale, na katika ndoa, ikiwa umeingia katika ndoa, ni muhimu sana muweze kuwasiliana na mwenzako.
Ukiomba
Ikiwa utakuwa na mnyamazia nyamazia hivi, ndio labda inachangia yeye kuanza kushukushuku. Wajua hivyo pia Bwana Dominic. Kwa hivyo hata kama kuna tabia fulani ambayo ungependa arekebishe, mwambie wewe kama mke wangu sitaki hii na hii na hii na hii. Akizidi sasa ndio mnaweza kaa chini muweze kuongea, ama mlete mtu mwingine aweze kuwapatanisha na muweze kurekebisha mambo yenu, lakini haitakuwa kwamba kila uchao wewe umemnyamazia pale nyumbani. Kama amefanya makosa, atajuaje makosa yake?
Akikosa mi huwa namwambia, na mi upande wangu mi kunyamaza ni ile tu kujaribu kucontrol hasira juu nakuanga mwepesi wa hasira.
Hapo naona ni inakubalika, kwa sababu unajua pia kucontrol hasira huwa ni muhimu sana katika mahusiano. Kwa hivyo kama ni ya kucontrol hasira ni sawa, lakini isikuwe ya kila siku. Kila siku umemnyamazia. Kuna vile mnaweza zungumza na muweze kurekebisha.
Okay, kuzungumza sisi wenyewe ni sawa, ila ni ile shida kidogo ikitokea, unasikia mama mkwe anakupigia simu anakuuliza hivi na hivi, mtoto wangu mara ni kama anateseka, vitu kaa hizo nini.
Inaudhi.
Oh, kwa hivyo pia ungependa kumwambia asiwe na wepesi wa kupeleka maneno kwa mama yake.
Ya juu saa mama atakuchukuliaje wakati utaenda huko na ashaambiwa ile ni maneno vidogo, anaongeza uzito fulani, so mama anakaa na wasiwasi akishindwa, mtoto wangu aliko kule aliko.
Mm. Kwa hivyo Anne,
Yes.
umesikia vile mume wako anakuambia?
Kitu naambianga mamangu kwa sababu
Mm.
mimi huku hakuna mtu naweza share na yeye.
Mm.
Na mimi huwa sitoki kwa boma ati mara mimi naenda kutangaza siri zangu za nyumba.
Mm.
Sasa at least niambie mama, nikiambia mama yangu huwa ananiambia nivumilie ndoa.
Mm.
Na mimi huwa navumilia kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani ndoa na nipate mume at least tukae hata kama hatuna chochote tuwasie chini, lakini ipo siku tutawahi heshimiwa.
Mm. Mm.
Lakini sasa mume wangu mimi hata nashindwa. Sometimes hadi tunaweza kuwa tunaongea tu vizuri.
Mm.
Akitoka akienda kazini akirudi amenuna.
Mm.
Sasa mimi nashindwa shida ni nini?
Mm.
Na ni mtu akikukasirikia hata huwezi muuliza kwa sababu unaweza muuliza ukutane na kofi. Sasa hiyo kitu mimi huwa inaniogopesha, naona ninyamaze, at least maybe yeye aniongeleshe.
Wa.
Na yeye pia ukinyamaza utamaliza hata wiki na muongelesha nanyi kwa nyumba.
Mm.
Hapo tu unasikia tu sauti kwa wenzake tu akicheka huko, lakini wewe kwa nyumba akifika amekasirika. Sasa mimi nashindwa nifanye aje? Na si ati niliambia mama nateseka, niliambia mama haki niliambia ndoa ni ngumu nivumilie.
Okay. Mm. Mm.
Lakini sasa mimi nashindwa, mzee wangu akitoka akirudi amenuna. Sasa mimi nitafanya aje?
Mm. Okay. Bwana Dominic, eh?
Yeah.
Hebu sikiza malilio ya mke wako tafadhali, eh? Sikiza malilio ya mke wako na uone vile unaweza rekebisha. Ni sawa?
Sawa.
Mm. Anza kuongea na mke wako.
Sawa, nimekusikia.
Umenisikia Bwana Dominic, eh?
Yeah.
Haya, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia. Ambia mke wako maneno ya mwisho.
Hello Mama King. Mi sina ubaya na wewe, lakini makosa yako we mwenyewe unayajua na sitaki niyataje hadharani. So ni better we mwenyewe ukae chini ujifikirie na upatilike.
Ni sawa, nimesikia.
Okay. Ann, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema?
Papa K, mimi huwa nakuambia kila siku baida, mimi kama nimekosea mahali, at least niambie tu ani hapa na hapa hivi umekosea, na mimi nitajirekebisha. Sasa ukininyamaziaga ama ukikuja umenyamaza, mimi najua hata kama nimekosa. Na mimi nakupenda sana na si
Haitakuwa pia haitakuwa wimbo eti nikuwe nikikwambia kila siku. Ni ile ukiambiwa the same thing mara tano ujue inakuwa kaa inakera, na ukiambiwa leo kesho mara mbili tatu na unasikia tunawaza maneno mengine, si kushinda ukiambiwa kitu moja.
Sasa lakini mimi hiyo tu kweli. Sasa mimi kama nimekosea, mimi ukiniambia si huwa na nyamaza ninajirekebisha, ama ni nini unaniambianga huwa nakataa kufanya?
Na ndio maana nikasema sitaki nikuanike na kuheshimu sana. Nimesema tu shortcut, you better change.
Haya.
Sawa, nimesikia.
Haya. Asante. We.
Hapa kuna shida.
Kuna shida hapo, eh?
Kuna shida kubwa Gidi.
Mhm.
Huyu mwanaume bado hajafungua roho yake.
Mm. Mm.
Naona ni kama anatesa huyu mwanadada. Manake ni kama yes, kama weapon.
Anatumia silence ama kimya kama weapon ya kutesa huyu mwanadada, eh.
It's very bad. Mwanamke anasononeka kwa sababu asemi ni shida gani.
Mm.
Hata huyu mwanamke ajui ninamkosea vipi.
Mm.
Sasa huyu jamaa anatoka nje amekasirika, bibi anashangaa nimefanya nini tena?
Akiwa kwa nyumba amenuna, akitoka yuachekacheka na shanga, huyu ni bwanangu anacheka huko nje hivyo.
Yes, akiwa nje yuacheka cheka na watu. Nani?